Mapenzi ya ufalme wa mbinguni. Kufanya mapenzi ya ufalme wa mbinguni. Kufanya mapenzi ya ufalme wa mbinguni. Wakati nilipokuwa nawaza kwamba nitakuja kufundisha nini, nilikuwa nimeandaa somo lingine tofauti kabisa. Lakini nilishangaa kwamba nilipoamka asubuhi nikapata somo lingine. Na hili somo sijawahi kusikia mahali popote ikifundishwa, wala sikutegemea kwamba ningepata mtiririko wa namna hii. Nikajua kwamba Bwana analo jambo kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo andika kufanya mapenzi ya ufalme wa mbinguni. Mungu ametuita ili tufanye mapenzi yake. Mungu ametuita ili tuweze kuishi kwenye mapenzi yake. Bwana asifiwe. Mungu ametuita ili tuweze kufanya mapenzi yake. Hatujaitwa ili tuje kukaa. Tumeitwa ili tufanye kazi. Na hiyo kazi ambayo tunapaswa tufanye kwenye ufalme wa mbinguni ni kufanya mapenzi ya Mungu. Chochote kile ambacho tutakuwa tunafanya kwenye ufalme wa mbinguni inaitwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kufanya mapenzi ya ufalme wa mbinguni ni nini? Number 1 ni kufuata kanuni za ufalme wa mbinguni. Ni kufuata kanuni za ufalme wa mbinguni. Tunapokuwa kwenye ufalme wa mbinguni, wale wote waliomwamini ni sharti wafuate kanuni za ufalme huo. Huwezi ukashirikiana na ufalme ambao hujui kanuni zake. Kila ufalme ina taratibu zake. Kila ufalme una mwenendo na tabia zake. Sisi tumeitwa kwenye ufalme wa Mungu, ambao ufalme wa Mungu kuna mapenzi ya Mungu, na tutaona kwamba mapenzi ya Mungu hasa ni nini wakati tutakapokuwa tunaendelea kujifunza. Namba 2, mapenzi ya ufalme wa mbinguni ni nini? Ni kutenda maagizo yote ya Mungu. Ni kutenda maagizo yote ya Mungu. Yapo maagizo. Ufalme wa mbinguni una maagizo, una masharti ya kuzingatia, ambayo hayo ndiyo maagizo. Hii ni kwa sababu gani? Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Kwa hiyo hataki achanganywe. Namba 3, kufanya mapenzi ya ufalme wa mbinguni ni nini? Ni kutoa maisha yako yakamilikiwe na Mungu. Ni kutoa maisha yako yakamilikiwe na Mungu. Wapo watu wengi ambao ni Wakristo lakini bado hawajajitoa katika viwango ambavyo vinahitajiwa.
Sasa Biblia hapa tunaposoma kwamba ni kutoa maisha yako yakamilikiwe na Mungu, inamaanisha kwamba ni kujitoa kwa asilimia zote. Na ninyi mnafahamu Biblia inasema kwamba Yesu anasema yeyote anayetaka kunifuata ni heri ajikane yeye mwenyewe na ajitwike msalaba wake anifuate. Hilo neno linamaanisha kwamba ni vizuri kwamba yule ambaye anaingia kwenye ufalme wa mbinguni lazima akubali kumilikiwa na yeye. Biblia inasema wale wote waliompokea aliwafanya kuwa wana. Na kama tumefanyika wana, tunapaswa kufuata taratibu za Baba. Bwana asifiwe. Ni kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ni kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mapenzi ya ufalme wa mbinguni ni nini? Ni kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ndani ya bracket unaweza ukaandika utakatifu. Kufanya mapenzi ya ufalme wa mbinguni ni nini? Ni kujitenga na dunia. Ni kujitenga na dunia. Naposema kujitenga na dunia, maana yake ni kujitenga na dhambi. Ni kujiachanisha na dhambi. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni kulishika na kuliishi neno la Kristo. Ni kulishika na kuliishi neno la Kristo. Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya ufalme wa mbinguni ni kulishika na kuliishi neno la Kristo. Nataka tusome kwenye kitabu cha Mathayo 7:21. Mathayo 7:21. Tayari? Naomba tusome. Amina. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ni Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Na hapa kwenye hili andiko anaposema kwamba sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ambaye ataingia kwenye ufalme wa mbinguni, anasema kwamba bali ni yeye atendaye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni yale ambayo tumeyatamka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio wote waniitao Bwana Bwana watakao urithi ufalme wa mbinguni, bali ni wale watendao mapenzi ya Mungu. Urithi ambao inatamkwa hapa, kuna mtu mwingine anaweza akafikiri kwamba labda anazungumzia wakati ule wa unyakuo au wakati wa kuondoka hapa duniani kwenda mbinguni, kwamba hutaingia uzimani eti kwa sababu hujatenda mapenzi ya Mungu. Lakini ni kuanzia hapa hapa duniani. Kama hutendi mapenzi ya Mungu, huwezi ukafanikiwa. Kama hutendi mapenzi ya Mungu, huwezi ukastawi. Ufalme wa mbinguni unahitaji vitendo vya kikanuni ili uweze kufaidi. Ufalme wa mbinguni unahitaji vitendo vya kikanuni Ili uweze kufaidi. Kuna faida kwenye ufalme wa mbinguni, lakini kuna kanuni zake ambayo inahitaji uvijue. Watakao faidi matunda ni wale waliokubali kufuata na kutafuta mapenzi ya Mungu na kuyafanya. Biblia inasema sio wote watakaourithi ufalme wa mbinguni. Maana yake sio wote watakaofaidika. Sio wote watakaofaidika na matunda ya ufalme wa mbinguni. Wengine wataendelea na mateso yale yale, wengine wanaweza hata wasibadilike kabisa. Wengine wanaweza wakawa wanaenda kanisani na wanahubiriwa, lakini hawatabadilika. Mwenye haki anaponywa kwa ufahamu. Mpaka utakapojua ndipo utakapoweza kula asali na maziwa. Ni mpaka utakapojua ndipo uweze kuurithi kila ambacho kiko kwenye ufalme wa mbinguni. Kila mwamini anapaswa kujua na kutambua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake. Kila mwamini anapaswa kujua na kutambua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake. Kule shuleni unaweza ukakutana na wanafunzi ukawauliza, hivi mko tayari kwamba mtafaulu, mtaenda form 5 na form 6? Anaweza akanyosha mkono mpaka yule ambaye hata kusoma na kuandika hawezi. Hata yule ambaye amekuwa akipata 5, ukiwaambia nyosheni vidole, wote watanyosha. Lakini pia kwenye ufalme wa mbinguni wapo wengi wanakuja, lakini kwa habari ya kutenda mapenzi ya Mungu inakuwa ni ngumu kwenye maisha yao. Na ndio sababu Biblia imeonya ikasema kwamba ni afadhali uwe moto ama baridi badala ya kuwa vuguvugu. Ukiwa vuguvugu nitakutema kutoka kwenye kinywa changu. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni ni wa kufanya maamuzi. Ufalme wa mbinguni ni wa kufanya maamuzi. Usipofanya maamuzi, kutakuwepo na sehemu ambao hautakuwa sawa, hutafaidi yale matunda ya mbinguni. Mathayo 11 mstari wa 12. Mathayo 11:12. Tayari? Naomba tusome tena. Amina. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Biblia inasema kwamba watakao urithi ufalme wa mbinguni ni wale tu wafanyao mapenzi ya Mungu. Na hapa tunasoma kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji anasema ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. Hii ina maana gani? Hii ina maana kuwa kuna siri ambazo zimefichwa kwenye ufalme wa mbinguni, na hizo siri ndizo zinaitwa mapenzi ya Mungu. Na kitu ambacho kimesitirika, kitu ambacho kimefichwa, maana yake wakati mwingine lazima ilindwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuiteka ufalme wa mbinguni Ni kufahamu siri ya ufalme wa Mungu. Kuteka ufalme wa mbinguni ni kufahamu siri ya ufalme. Kuteka ufalme wa mbinguni ni kufahamu siri ya ufalme. Na siri ya ufalme ndiyo mapenzi ya Mungu. Na siri ya ufalme ndiyo mapenzi ya Mungu. Nataka tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo 6:31. Mathayo 6:33, sorry. Mathayo 6:33. Tayari? Naomba tusome. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe. Maana yake tafuteni kwanza mapenzi ya Mungu. Tafuteni kwanza mapenzi ya Mungu, nayo yatawasababishieni mafanikio na kuzidishwa. Tafuteni kwanza mapenzi ya Mungu, nayo yatawasababishieni mafanikio na kuzidishiwa. Tunapozungumzia habari ya mapenzi ya ufalme wa mbinguni, hasa ni ile kusudi ambao limekufanya wewe ukaokoka. Mungu amekuokoa kwa sababu gani? Lakini pia amekupa kanuni za kufuata ili usiteseke kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo anasema cha kwanza, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo yote yatazidishiwa. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo yote mtazidishiwa. Jua kwanza ni nini mapenzi ya Mungu. Jua ni nini mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako wewe, na mengine hayo mtazidishiwa. Mapenzi ya ufalme ya Mungu yakoje? Mapenzi ya ufalme wa Mungu yakoje? Mathayo 13:44. Mathayo 13:44. Naomba tusome. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba lile. Unaona kwamba ufalme wa mbinguni ni hazina iliyositirika. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya ufalme wa mbinguni, hazina ambayo inazungumziwa ni yale mapenzi ya Mungu. Ni yale mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ndiyo miujiza yako. Mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ndiyo uponyaji wako. Mapenzi ya Mungu ndiyo uzima wa maisha yako. Kwa hiyo anasema kwamba ni hazina iliyositirika katika shamba. Ninataka mtu afikirie kwa mfano ardhi ambayo imewekwa, ambayo kuna madini. Yale madini yamefichwa. Sasa Biblia inasema kwamba mtu akaiona, akaichukua, akaificha. Alafu akaenda kwanza akauza kila alichonacho, alafu akarudi akalinunua lile shamba. Bwana asifiwe. Hazina inayozungumziwa hapa tumesema ni mapenzi ya Mungu kwako wewe Mkristo. Imesitirika, maana yake kwamba ni siri.
Imesitirika maana yake ni siri ambayo ipo ndani ya ufalme wa Mungu. Walioko gizani hawawezi kamwe kuiona. Walioko gizani hawawezi kamwe kuiona. Imefichwa katika shamba. Imefichwa katika shamba ambalo shamba ni kanisa. Shamba ni kanisa na kanisa ni wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna pengine mtu anaweza kupata neno isipokuwa ni kanisani, isipokuwa ni mpaka injili itakapopelekwa, na kituo cha neno la Mungu ni kanisani. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba ile hazina imefichwa katika shamba, hazina iliyositirika ya kuchimbua. Huwezi ukafaidi kama huchimbi. Hazina iliyositirika kama uchimbui, huwezi ukafaidi. Na ndio sababu tumesoma kwenye kitabu cha Mathayo 7:21 kwamba hatutaweza kuurithi ufalme wa mbinguni kama hatutendi mapenzi ya Mungu. Wale watendao mapenzi ya Mungu ndio watarithi ufalme wa mbinguni. Mathayo 13:11. Mathayo 13:11. Tayari? Naomba tusome. Ninyi, amina. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Hii ina maana gani? Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, akawaambia kwamba ninyi mmejaliwa kuzijua zile siri za ufalme wa mbinguni. Na nimesema kwamba tunapozungumzia siri za ufalme wa mbinguni tunazungumza habari ya mapenzi ya Mungu. Na ndio sababu tukiangalia kwenye ile Mathayo 7:21 anasema ni wale wanaotenda, ni wale wanaofanya mapenzi ya Mungu ndio watakaourithi ufalme wa mbinguni. Sasa anawaambia wanafunzi wake kwamba ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Maana yake kuna wengine ambao hawakupata hiyo neema ya kufahamu siri za ufalme wa mbinguni, mapenzi ya Mungu hawakufanikiwa kujua. Bwana asifiwe. Lakini ninyi leo mmefanikiwa kuzijua siri za ufalme. Ninyi leo mmefanikiwa kuzijua siri za ufalme. Amina. Kutotambua siri. Kutotambua siri inaweza ikakufanya usifanikiwe. Kutotambua siri inaweza ikakufanya usifanikiwe. Kutotambua siri inaweza ikakufanya usifanikiwe kwenye ufalme wa mbinguni. Andika hii. Waliotambua siri ni wale waliopokea wokovu. Ni wale waliopokea wokovu. Lakini pia kutambua siri ni kuliamini neno la Kristo. Ni kuliamini neno la Kristo. Lakini pia kutambua siri ni kufanya mapenzi ya Mungu, kuishi katika neno na kulitenda. Ni kufanya mapenzi ya Mungu. Ni kufanya mapenzi ya Mungu, Ndani ya bracket, kuishi katika neno na kulitenda. Mathayo 7:24. Mathayo 7:24 na 25. Tayari? Mathayo 7:24 na 25. Naomba tusome. Kwamba anasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya, huyo anafananishwa na mtu mwenye akili. Mstari wa 25 anasema kwamba mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Biblia inazungumza neno lake kwamba ndiyo mapenzi yake. Anasema kila anayesikia na kuyafanya hayo maneno yangu anafananishwa na mtu mwenye akili. Biblia inamtambua mtu ambaye anasikia neno lake na kuweka kwenye vitendo kwamba ni mtu mwenye ufahamu. Na mtu wa namna hii hatawezwa na malango ya giza, hatawezwa na matatizo ya aina mbalimbali, hataweza kufanyika mtumwa kwa sababu amelishika neno la Bwana. Na ndio sababu anasema kwamba mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, ikaipiga nyumba ile isianguke, kwa sababu misingi yake imejengwa kwenye mwamba. Kusikia neno la Mungu na kulifanya ni kufanya mapenzi ya Mungu. Na ndio sababu Biblia inasema watakao urithi ufalme wa mbinguni ni wale watendao mapenzi ya Mungu. Huwezi ukashinda utumwa kama hujakaa kwenye mapenzi ya Mungu. Huwezi ukashinda umaskini kama hujakaa kwenye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanakufundisha nini cha kufanya. Mapenzi ya Mungu, ndani ya mapenzi ya Mungu kuna ushindi. Na mapenzi ya Mungu nimesema ni kukaa kwenye hilo neno. Mathayo 7:26 hadi 27. Mathayo 7:26 hadi 27. Naomba tusome. Kwamba na kila asikia hayo maneno yangu asiyafanye anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Kusikia neno la Mungu, wengi wanasikia lakini hawafanyi. Kusikia neno la Mungu, wengi wanasikia lakini wanaitupilia mbali. Wengi wamesikia neno la Bwana, wamesikia sauti ya Mungu, lakini hawafanyi yale mapenzi ya Mungu. Ni wangapi leo wanaweza wakawepo kanisani? Mchungaji anaweza akawa anahubiri na wakawa na notes wakaziandika, lakini wakifika nyumbani hawakumbuki kurudia kusoma. Ni wangapi leo ambao hata wanaweza wakaenda kanisani hawana Biblia wala hawana notebook ya kuandika? Ni wangapi leo Ambao hata wakisikia kwamba mkutano wa injili uko mahali fulani, pamoja na kwamba yeye ni Mkristo, lakini haendi. Ni wangapi leo ambao Mungu analeta ujumbe kwenye maisha yao kwa kupitia mahubiri, lakini kwa sababu wanaacha pale pale kanisani ama kwenye mahubiri, basi hawezi akapokea kwa sababu ameiacha pale pale, amepuuzia. Ni nini kilichowaloga Wakristo? Na tumetahadharishwa kwenye Biblia kwamba watakaoweza kuurithi ufalme wa mbinguni ni wale tu watendao mapenzi ya Mungu, na hakuna compromise. Mungu akisema amesema. Ufalme wa mbinguni haulazimishwi, lakini utakapojiingiza kwenye ufalme wa mbinguni lazima ukubali kufuata mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ana heri yule anayefuata na kutenda mapenzi ya Mungu. Mathayo 7 mstari wa 27. Mathayo 7 mstari wa 27. Naomba tusome tena. Kuna utofauti mkubwa kati ya mtu ambaye amesimama kwenye neno, kati ya mtu ambaye anatenda yaliyo mapenzi ya Mungu na yule ambaye hatendi mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine utakuta kwamba wanalalamika hata kwenda kwa waganga wakati bado wao ni Wakristo. Nini? Kwa sababu hawajui mapenzi ya Mungu ni nini kwenye maisha yao. Bwana asifiwe. Kitabu cha Luka 14:15. Kutenda mapenzi ya Mungu ni kuliishi neno la Kristo. Luka 14:15. Naomba tusome. Basi aliposikia hayo, mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye alimwambia, heri yule atakayekula mkate kwenye ufalme wa Mungu. Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, na alikuwa anazungumza kwa habari ya ule wito ambao aliwaita. Alitoa mfano kwamba mtu mmoja aliwaita watu ili waende kufanya kazi kwenye shamba lake. Kwa hiyo akafanya karamu. Sasa hapa anasema aliposikia hayo, mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye alimwambia, heri yule atakayekula mkate kwenye ufalme wa Mungu. Neno la Mungu ni mkate. Unapokula neno la Mungu, unakula kwenye meza ya Bwana, unakula kwenye meza ya ufalme wa mbinguni, na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kutenda mapenzi ya Mungu ni kuhakikisha kwamba unaishi kwenye neno la Mungu.
Bwana asifiwe. Kitabu cha Ufunuo 21:27. Ufunuo 21:27. Tayari? Naomba tusome. Amen. Na ndani yake hakitaingia chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo. Nini maana ya kinyonge? Kinyonge ni wale waliokaidi kutenda mapenzi ya Mungu. Kinyonge ni wale waliokaidi kutenda mapenzi ya Mungu. Kinyonge ni wale waliokaidi kutenda mapenzi ya Mungu. Neno hawataingia. Neno hawataingia maana yake hawatafaidi matunda ya ufalme. Hawataingia. Neno hawataingia maana yake hawatafaidi matunda ya ufalme. Hawawezi kamwe kufanikiwa. Hawawezi kamwe kufanikiwa. Wako waumini wengi ambao hawafaidi matunda ya ufalme. Na leo tunaelekezwa kwamba tunapaswa tutende mapenzi ya Mungu ili tuweze kufanikiwa. Biblia inasema kwamba hakuna chochote kinyonge kitakachoingia. Hakuna chochote kinyonge kitakachofaidi matunda ya ufalme wa mbinguni. Biblia inasema ni wale tu watendao mapenzi ya Mungu. Na wakati mwingine lazima tuseme ukweli. Na watu huwa wanachukia wakati mwingine wakiambiwa ukweli. Lakini mshukuru Mungu neno linapokuja kwako ili likutahadharishe mapema, ili likusaidie. Bwana asifiwe. Huwezi ukafanikiwa nje ya mapenzi ya Mungu. Lazima ukubali kukaa na kuliishi neno la Kristo. Bwana asifiwe. Wengine waliendelea kushikilia tabia zao za zamani. Kama ulivyo kabla hujaokoka, kama ulivyokuwa kabla hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa hivi yamkini una miaka 10, una miaka 20, lakini tabia zile zile bado zinakuandama kwa sababu umekataa kuliweka neno la Mungu kwenye moyo wako. Umekataa kufanya mapenzi ya Mungu. Unapuuzia. Unaona kwamba Wakristo ni watu wa kawaida kawaida tu. Ni kwenda kanisani ni desturi, wokovu ni desturi. Labda inamaanisha kwamba wokovu labda ni kwenda kwenye kanisa fulani. Hapana, Biblia inasema kwamba lazima tutende mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ifike kipindi ambacho tunaweza tukabadilika. Tusome neno la Mungu kwa bidii. Bwana asifiwe. Na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, na yatakusaidia wakati wa mahitaji. Mathayo 15 mstari wa 3. Mathayo 15 mstari wa 13. Tayari?
Naomba tusome. Bwana asifiwe. Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Yesu ndio aliyekuwa anazungumza na Mafarisayo ambao walikuja wakawa wanauliza kwa habari ya wanafunzi kwamba mbona wanaihalifu amri. Mafarisayo wanamwambia Bwana Yesu kwamba mbona hawanawi mikono kama ilivyo desturi. Yesu akawaangalia akaona hawa ni watu wa mwilini. Alafu akawauliza akawaambia kwamba mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kuna wengi wanapotea kwa sababu ya Mafarisayo. Kuna wengi wanapotea kwa sababu ya Mafarisayo. Mafarisayo ndio waliokuwa hata ndio waliomuua Yesu. Na ile roho inafanya kazi mpaka leo. Yesu amekuja duniani kwa ajili ya jambo moja tu, kwa ajili ya kuokoa kilichopotea. Na kwa sababu yake wewe ukapatikana. Yesu ametuitia wokovu, ametuitia uzima na si mapokeo. Tunachopaswa kufanya ni mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake, kwenye maisha yetu wakati tupo hapa duniani. Kitabu cha Luka 16 mstari wa 16. Luka 16:16. Naomba tusome. Amina. Tunapozungumza kwa habari ya Luka 16 mstari wa 16, Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Chochote unachohitaji kwenye ufalme wa mbinguni lazima uteke kwa nguvu. Chochote unachokihitaji lazima uiteke kwa nguvu. Tumesema ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyositirika katika shamba. Mtu akaenda akaiona, akaichukua, akaificha, akaenda akauza vyote alivyonavyo, akaja akalinunua. Hii inamaanisha nini? Kwamba unapookoka, unapokuwa mwamini, mfuasi wa Kristo, kuna mambo lazima uyaachie. Kuna mambo lazima uhakikishe kwamba yamedondoka. Kuna mambo ambayo unapaswa kuyakana, alafu uje kwenye ufalme wa mbinguni, alafu endelea kuishi katika yale mapenzi ya Mungu. Kuna mambo lazima ukubali kuyakana. Maisha yako lazima uyakane, uwe na maisha mengine ambayo ni ya ufalme wa mbinguni. Ni maisha ya kulisoma neno la Mungu, ni maisha ya kufanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Mapenzi ya Mungu ni mapana, neno la Mungu ni pana. Tunapotoka kule tulikotoka, tabia tulizokuwa nazo tunapaswa kuvuliwa, tuvae tabia zingine ambao ni tabia za Roho Mtakatifu, ambao ni tabia za ufalme wa mbinguni. Petro alitambulika hata na wale watu walipomuona baada kwamba amemkana Kristo, wakamwambia, mbona wewe unafanana na wale? Nini?
Kwa sababu tayari tabia yake ilimtambulisha, mwenendo wake ulimtambulisha. Je, mwenendo wako unakutambulisha kwamba wewe ni mfuasi wa Kristo? Unapokuwa kule sokoni, lugha yako inakutambulisha kwamba wewe ni yule mfuasi wa Kristo? Watu wanakutambua kwamba wewe ni nani? Tabia zako je, zinamtukuza Kristo? Biblia inasema kwamba ni wale tu watendao mapenzi ya Mungu ndio watakao urithi ufalme wa mbinguni. Na tusidanganyike, tutakapoishi kwenye neno la Mungu, tutakapotenda mapenzi ya Mungu, Mungu hawezi akakana neno lake. Mungu lazima atende mapenzi yake ndani yako. Bwana asifiwe. Lazima ifike wakati ambao tunabadilika, lazima ifike wakati ambao tunaongeza bidii zetu katika kumtafuta Mungu. Na katika kumtafuta Mungu, tunamtafuta Mungu kwa maombi, lakini kwa neno. Unapotamka neno la Mungu, umetamka sawasawa na kile kilichoko ndani ya moyo wa Mungu. Kwenye Yohana 1:1, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye Mungu alikuwa neno. Mapenzi ya Mungu yatakapokuwa ndani yako, utatenda mambo makuu. Yohana 1 mstari wa 3. Yohana 1 mstari wa 3. Nataka tusome. Unaona mapenzi ya Mungu yalivyo? Kwamba mapenzi ya Mungu yakikaa ndani yako, lazima kuna impact, kuna matokeo. Lile neno la Mungu ni lile neno la Kristo. Neno la Mungu ni Kristo mwenyewe. Tumeona pale kwenye Yohana 1:3 kwamba mambo yote yaliyofanyika yalifanyika kwa sababu yake. Kila kilichofanyika kimefanyika kwa sababu ya neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mathayo 15 mstari wa 3. Mathayo 15:3. Naomba tusome. Tumeshalisoma hilo kwamba anasema kwamba kwa nini mna halifu amri? Kwa sababu ya mapokeo yenu. Nataka tusome kitabu cha Yakobo 1:22. Tunaelekea mwisho. Yakobo 1:22. Naomba tusome. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya. Bwana asifiwe. Biblia inazungumza kwamba tunapaswa kuwa watendaji wa neno. Kumbuka kwenye Mathayo 7:21 kwamba sio wote waitao Bwana Bwana. Unafikiri Yesu alikuwa anazungumza na nani? Alikuwa anazungumza na wanafunzi wake kwamba ni wengi wanaoita Bwana Bwana. Na siku hizi hata mpagani anaweza akamtaja Yesu.
lakini bado hajampokea. Sio wote wanaoita Bwana Bwana watakaourithi, watakaofaidi ufalme wa mbinguni, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Mungu. Tumesoma kwenye Yakobo 1:22 kwamba iweni watendaji wa neno. Kuwa mtendaji wa neno ni kulifanya neno la Kristo, ni kufanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Na usife moyo usiku na mchana, jitahidi kukaa kwenye neno la Mungu, jitahidi kutenda mapenzi ya Mungu. Kila itwapo leo unapoamka, muulize Mungu kwamba leo nifanye nini. Tafuta neno la kutembea nalo kwenye siku hiyo ya leo, siku hiyo ambao utakuwa umeamka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba neno hili lisiondoke kinywani mwenu, maana ndipo utakapostawi na kufanikiwa sana. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 1:8-9. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunaona hapa kwamba tuwe watendaji wa neno. Hatujaitwa kukaa. Kuna mtu ambaye anafikiri kwamba kazi yake yeye anatoka nyumbani anaenda kanisani, baadaye anarudi, anaenda kanisani anarudi. Lakini habari ya kulitenda neno la Mungu, kuna maagizo yapo kwenye neno la Mungu. Ukiwa na hayo maagizo, unapokaa na mwenzako unaweza ukamweleza kwa habari ya Injili, unaweza ukahubiri neno na watu wakaokoka. Unapokuwa na hilo neno, unaweza ukamuona mwenzako ambaye yupo kwenye shida ukamwendea, kwa sababu kuna nguvu ndani yako ambayo inakusukuma. Bwana asifiwe. Mapenzi ya Mungu yakae ndani yako kwa wingi. Yakobo 1:25. Yakobo 1:25. Tuangalie watu ambao hawashiki sheria. Sorry, tuangalie watu ambao wanashika neno la Mungu. Naomba tusome tena. Naona kwanza naipenda pale. Anasema aliyeitazama sheria kikamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, maana yake na kuishi humo, asiwe msikiaji msahaulifu. Sema kwa jina la Yesu, sintakuwa msikiaji msahaulifu. Ninakataa kuwa msikiaji msahaulifu kwa jina la Yesu. Ninakataa kuwa msikiaji msahaulifu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninakataa, ninakataa kuwa msikiaji msahaulifu kwa jina la Yesu. Anasema lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Maana yake kwamba ukiwa umelishika neno la Mungu, ukiwa unalifanya neno la Mungu, ukiwa unatenda mapenzi ya Mungu, Biblia inasema huyo ana heri. Kuna faida, kuna mafanikio, kuna uzima, kuna ushindi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Sisi tunaoenda mbinguni, Sharti moja tunalo, ni very simple, ni kukaa katika mapenzi ya Mungu. Tumuombe Mungu atupe neema ili tuweze kudumu katika mapenzi ya Mungu. Kuna watu ambao mwanzoni walikuwa wamekaa vizuri, lakini baadaye wakarudi nyuma. Tunapaswa kudumu katika kutenda mapenzi ya Mungu.